Asante sana. Ni situation gani umeshawahi kupitia katika maisha yako yenyewe ukajua wenyewe binadamu wako na roho mbaya?
Situation yangu ile nimepitia, kuna rafiki yangu niliyemsaidia sana kwa business, biashara, tumetembea naye, nikamuonyesha hapa na pale mambo unaweza fanya ujisaidie kwa maisha. Mwishowe sasa alipojua hii kazi sasa, mwishowe akakuja sasa akakeuka, huyo ndio ananipiga kabisa na hataki kuniona, ana incitement kazi yangu hataki iendelee, mpaka yangu haitaki ifanyike, yake ndio ifanyike. Ndio nikajua kumbe kuna rafiki mwingine ukimtoa kwa shida, huyo sasa atakurudisha mahali yeye alikuwa, akikuona hakutaki kabisa, maisha nini hakutaki mazuri kabisa. So kitu hiyo imekuja nikafika mahali nasema kumbe
Nyewe watu binadamu wako na roho mbaya.
Binadamu wako na roho mbaya sana. Ni huyo niliyemtoa chini, saa hizi yeye ameinuka. Siku hizi ameinuka kunipiga, akiniona anawasa, anasema huyu mtu hata afai hata madusi. Ndio nikakuja nikasema binadamu, binadamu hawafai kabisa bro. Binadamu akikuona hivi ama ukimsaidia hivi leo, kesho yake atakuwa akitembea huko, unaona huyo nilimsaidia, atajibeba yeye ndiye amekusaidia, kumbe wewe ndio umemsaidia.
Eh bwana.
Umemsaidia.